Welcome, viewers, to this episode of My Story Show. Remember, I normally say everyone has a story behind his life. It all depends on the fate that you find yourself in. And today we are privileged to have a brother who will be sharing his life story to us. So, karibu ndugu yetu, tuelezee majina yako.
Yeah, thank you. Kwa jina naitwa Paul Etii ama Paul Echwa Etii.
Paul Echwa.
Yes, Etii.
Yes.
Yes, that is my name.
Paul, where do you come from?
Mi natokea Laikipia, Laikipia County. That is Laikipia West. Basically Laikipia West. Lakini kuzaliwa ni Samburu County. Kule Baragoi kama unapajua.
Eh, huko vita inachacha any minute.
Huko ndio kwetu.
I understand in Laikipia Wasamburu wako wengi sana.
Ya, kule ni a bit of metropolitan because kuna Wasamburu, kuna Wakale, kuna Wakikuyu. So kule ni kila mtu yuko pale.
Okay.
Hadi Waislamu.
Which part of Laikipia do you stay?
Kuna ranch imepakana na Ol Pejeta inaitwa Mutara.
Mutara.
So that is our area.
Okay.
Mm.
Mutara.
Huko ndio tunatokea.
Ah, wonderful.
Mm.
Paul, masomo, where do you go to your initial stages of schooling? That is primary, secondary.
Nimekuwa kule Mutara, ilikuwa inaitwa Mutara Primary by then, ilikuwa ndani ya ranch. So huko ndio nimesoma kutoka class 1 mpaka class 8. It wasn't that easy. It was a good school anyway. Huko ndio nilimaliza. Kulikuwa na baadhi ya changamoto za hapa na pale because tulikuwa kwa ranch na kwa ranch kuna wanyama and all that, but I'm sure tutaeleza baadaye.
Let me ask you, staying in a ranch, it means that this is not your land, or this is not your ancestral land.
Yes.
What necessitated you to go to that place, Matara?
Mutara.
Mutara, yes, Mutara.
So my father alipata kazi pale, so he had to come all the way from Baragoi now, and then tukaja pale, tukaishi pale kwa sababu sasa mzee alipata kazi pale na ikawa pale ndo nyumbani. Ndio pale kwa ranch wanawapatia ni kama servants quarter.
Okay.
So wakiwapatia servants quarter ile mnatulia pale sasa. Hapo ndio inakuwa sasa makazi.
So mzee alikuwa afanya kazi gani?
Alikuwa anafanya kulisha mifugo kule, walikuwa na ng'ombe, mbuzi. So yeye alikuwa anafanya kazi ya kulisha ng'ombe.
Let me take you back, Paul. Life in Baragoi. Oh my, this place is terrible. I hear that the place is, there's no peace all the time. How are you able to cope up with that? Being a young boy, I remember when you came there to Mutara when you were young. Eh? How were you able to evade all these skirmishes every now and then in Baragoi?
Actually tukiwa huko, si kwamba huko there's no schools or what. I remember there were time tunajaribu, unaona sasa ile umri wa kuanza masomo pengine pale nursery ile sasa wako wanaita hii ile sasa wanasema sijui PP1 ilikuwa zile nursery. Najua hata enzi zako ilikuwa hivyo.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Sasa unaenda pale kuna shule ndio, lakini unapojaribu tu labda hata unaenda day one, lakini day two the whole village sasa mmeshavamiwa, mnapotea tena na mnaenda labda like sasa away, like maybe like 100 or 200 kilometers away from mahali initially mlikuwa mnaishi.
Hakuna shule. Masomo imeisha.
So mambo na shule mnasahau hapo tena, mnaenda miaka zingine mnaanza kuanza upya tena mpaka tena labda kuwe na msamaria mwema ama mtu ambaye labda ataona muhimu wa shule aanze labda kufanya something pale, kutengeneza kidogo, aanze masomo pale kidogo.
Yes. Mnaenda kuanza upya. Ai.
So ikawa ngumu kabisa.
Okay.
So umejaribu nakumbuka ni kama mara mbili hivi. Jaribu hivyo kidogo karibu na village tena vita inazidi, mnapotea tena.
Unafurushwa.
Sasa thank God sasa tulipata a way ya kutoka kule kuja Mutara. Sasa pale tukaanza masomo kule, ikawa iko sawa kabisa, kuna amani.
Mutara.
Yeah, tukasoma vizuri.
Masomo kule shuleni Mutara sasa umeingia. Ni mambo gani ulipitia ukiwa kijana ukisoma shuleni ambayo unaona yalikupa changamoto?
Changamoto za kule, baadaye sasa Mzee kazi ilipoisha pale, tukiwa nafikiri tuko kama class 4 pale.
Mutara sasa.
Na tukiwa pale Mutara. So mwanzo nilikuwa mimi nakaa kwa my uncle kwa sababu tulikuwa tuko wengi. So mzee angeweza, sababu pia mapato yalikuwa Yako chini sana.
kidogo.
So sasa my uncle akasema atakaa na mimi. Tukawa tunakaa naye, nikafika around class 5 hapo. Uncle naye job yake ikaisha. So mzee naye alikuwa yake imeshaisha mwanzo, akatoka. So kule nje ya ranch kidogo, kuna mahali palikuwa, yani kama land ya serikali vile, kando tu ya ranch, yani ile ya barabara, ile land imekaribia barabara. So mtu akiwa kama amefutwa pale kazi ama ameenda retire, sasa hawakuwa na pesa, hawakuwa wanalipa vizuri such that ati mtu atatafuta pesa kidogo anunue land. So alikuwa anaenda anajenga tu pale kanyumba tu, si permanent, ile tu temporary. Anaweka tu vya matope ama nyasi hapo. So kila mtu ile alikuwa anafutwa pale, anaenda anatafuta space, anajenga pale. So mzee pia alifanya hivyo, akajenga pale. So nilipotoka huko uncle baada ya kutoka kazi, unajua tunaendelea na shule bado huko kwa ranch.
Yes.
So nikaenda nikaishi huko kwa mama, nje sasa ya ranch. Sasa kuna ile tu tulikuwa na kageti kadogo, tunaingia shule. Na changamoto pale ilikuwa ile sasa kuna wanyama wengi, alafu ni distance kutoka sasa shule mpaka pale. So unaenda pale, mnapishana na ndovu pale, na ndovu.
wanyama
Na wakati mnachelewa hata labda 1 hour.
Mkingoja ziondoke.
Ukingojea kwanza ndovu waondoke. Unajua sasa wale huwezi So ukifika shule naye hakuna excuse ati sijui ndovu.
wavuruga. Au harakishi.
Ambao ungejipanga mapema.
Unatandikwa.
Unatandikwa proper. So anyway, ilitusaidia sana kukua. Sababu sasa naye mama sometimes pia anawapatia push. Naenda hivyo hivyo. Na kule wakati pengine mambo na lunch ile watu walikuwa wanaenjoy huko, ilikuwa sasa mna survive.
Yeah.
Mna survive na hii, kuna matunda fulani, cactus.
Yes.
So hizo ndo zilikuwa zinatusaidia sana.
Kwa msitu.
So during lunch time, ikifika hivi unaona sasa nyumbani ni kama almost 4 kilometers from school.
yes,
So you can imagine, huwezi kimbia kutafuta.
Exactly.
Na hata uking'ang'ana, hakuna anything utapata nyumbani.
Exactly.
So inabidi umeenda pale msituni, unatafuta tafuta tu matunda pale kichaka kama hiyo cactus. Hiyo cactus ilitusaidia sana. So that is how we managed.
Let me take you back. How many are you in your family?
Sisi home tuko 11.
11.
Mimi niko third born.
One father, one mother.
Yes.
Being a third born, lazima uwe umekuwa na responsibilities of yours because these people are looking up to you. Na I know when I was young also I used to, sometimes I could not go to school because I have to take care of the siblings. How are you able to cope up with that?
Sure. Kama ulivyosema, that is true to me because weekend ilikuwa shughuli yetu ya kazi za nyumbani na vile vile pia vibarua. Sababu sasa kama mko hivyo 11, mzee hana kazi, so mama anategemea tu vibarua vibarua. So inabidi umeenda umekimbia, kuna tu vibarua pale kwa shamba. Mnaenda labda mnalima ama mnachuna nyanya nini, vitu kama hiyo. At least mnapata maybe by then wanalipa 100. Na mkibahatika kama two brothers mmepata hiyo kanini, Soo 2.
soo 2.
Hiyo ndio itawasustain.
Hiyo siku kuna nyama.
Hakuna mambo na nyama. Si ni hizo tu mboga mboga, unga.
Yes.
Hivyo, you can imagine mko 11.
Yes.
Sometime mama anapakua na anapata amesahau mwingine. So inabidi tena mnaambiwa leteni zote.
Tugawegawe.
Tugawegawe kidogo.
Hiyo maisha.
That was, but we thank God, Mungu alikuwa mwaminifu in all that.
Wonderful. Wonderful.
Na sometime hata moja, tulikuwa na mbuzi kidogo, mbili tatu. Unajua sasa kule pia watu wa kwetu kulingana na ile utamaduni, wanathamini hao nini, kama ni mbuzi.
yes,
Hata kama mtu ako na tano, hawezi nenda kuwa anauza uza ovyo ovyo. So sababu anajua itamsaidia in future.
Baadaye, yes.
Na wewe kutokuwa na hata moja, sasa wewe unakuwa considered miserable.
Hauna kitu.
So afadhali hata kama unahangaika kidogo, unatafuta vibarua hapa na pale, lakini angalau una moja mbili, itakusaidia tu in future.
Yeah.
So mmoja lazima angeangalia hao mbuzi.
Nawapeleka kule kichakani, najaribu pia. Kuna my brother ananifuata. Alikuwa mzuri sana yeye, tulikuwa na at least tunajua jioni hatutakosa kastiu. So yeye anaenda na winda winda pale.
Yeah, kwa msitu.
Hawezi kosa kuja na kasungura.
Okay, that was good.
Yeah. So hiyo unajua huyu akienda Kuna kanyama kidogo ya sungura pale.
Kuna nyama leo. Diet imechange.
Yes. That is how it was.
Ah, that is good. That was in primary now.
In primary. So hiyo ile kukua, it was really challenging kwa sababu sasa unaona tuko wengi. So mmoja akitafutiwa kiatu, by God's grace, mama akipata kitu, so mwingine atangoja miezi zingine kama 3.
Ndio apate kiatu.
So sisi, I think the first time nilibahatika kuwa na viatu kwa sababu nilikuwa kwa my uncle. Na yeye hakuwa na watoto wengine responsibility. So angalau alikuwa ananitafutia tu rubbers pale na survive. So mimi nilikuwa naonekana nikiwa unique shule. Sababu sasa wengine wote ni mguu tupu.
Hawana.
Na you can imagine ni 4 kilometers.
Wa.
So hivyo ndo kulikuwa. Na baadaye uncle alipoondoka, nikaingia pia mimi kwa hiyo sasa hali ya kutokuwa nayo, ya kukosa nayo.
Ya kukosa.
Ukibahatika upate ile akala, hiyo ndio unavaa.
Hii ya Masai.
Ya Masai. Unavaa, lakini ukifika karibu na gate ya shule, unaficha chini ya cactus, unaingia mguu tupu.
Mwalimu asione.
Yes, hataki. Unajua saa hizi pia encourage hiyo akala.
Wa. That was terrible.
Sababu naona unaweza kasirika ugonge mtu naye.
By the way, yes. Now, high school, Paul. High school ulienda wapi? Somea wapi?
So nilipomaliza my primary, that is in 208. So nikatulia kidogo. So uncle bado tulikuwa na link up. Juu sasa yeye ni kama ndio alikuwa mzazi wangu mwenye ananishughulikia kidogo.
Baba.
So nilipomaliza tukaongea kidogo, akaniambia hajapata job. Ukumbuke pia hapa nyumbani hawa watoto ni wangapi? Wengine bado wako primary, mambo kama yale. So nimechelewa sasa na mwaka moja niko nyumbani. Hiyo ni sasa si ninafaa kujoin 209 high school.
209, yes.
So nikachelewa kidogo first term. My uncle kidogo akajaribu jaribu akanitafutia tu vitu kidogo pale, sanduku nini nini na fees kidogo, tukaenda. Nakumbuka nilikuwa nimepata nafasi kwa certain school inaitwa Ayam High School.
I am.
Iko kule sasa pande ya Rumuruti. So akanipeleka kule na nakumbuka pia sasa from Rumuruti town tulichapa tu kaguu mpaka shule, ni kama almost 4 to 5 kilometers.
Yes. Mpaka shule. How long?
Sasa alikuwa anabeba ile sanduku mgongoni.
Na wewe unatembea sasa.
Na, that thing nikikumbuka, huwa inani encourage sana.
Sure.
Sababu nikiangalia yeye alitamani sana kuona niko shuleni.
Usome.
So akanipeleka mpaka kule tu kaguu, kwa principal. Yeye akaacha kile aliacha na ni boarding. Nikaachwa huko. Sasa ile boarding ati sijui boarding facilities huwa sasa naona watu wanapangwa kweli kweli.
Yes.
Mimi hata sijui kama nilikuwa, yani kile nilikuwa na labda ni mafuta ya siku mbili tatu, sabuni pia labda ni wiki moja.
Peke yake. Yes.
From there nakauka hivyo.
Unakauka. That
So hakuna mambo sijui matowel nini.
terrible.
So tukasurvive.
So ukioga ulikuwa unaipanguza na nini?
Ah, si unatafuta tu ka t-shirt
Ile yako tu.
alafu unakausha baadaye. Lucky enough nilipata certain boy wa nyumbani kule. Sasa yeye ndio alikuwa amenishikilia, alikuwa form 3.
Okay.
Alikuwa ananisaidia sana. Hata mafuta naenda hapo, tissue kidogo. So nimekaa hapo that year imeisha. Nikarudi tena kuanza sasa, nilikuwa nafaa kurudi kuanza sasa form 2.
Yes, form 2.
Ikawa noma kabisa. Uncle naye job ilipotea, ameanza familia yake. Sasa ndipo niambia baba, vipi? Nafaa kurudi. Niambia sasa, kulingana na hali sasa ilivyo, wewe inaonekana itabidi umejipanga sasa. Tafuta ID, tafuta vibarua.
Sasa masomo imeisha.
Sasa masomo imeishia hapo.
Kabisa.
Sasa nikakaa 2010 nikaona labda kuna hopes, nikatulia 2010 yote towards the end. So nikaona hapa noma. Sasa my brother, my elder brother alikuwa amefanya kibarua kibarua hapa Kahawa Sukari.
Okay.
So akaniambia October 2010. Na nikamwambia nitatembea kule hata mimi nione angalau kama nafanya vibarua kidogo, sababu hapa sasa nikikaa nyumbani pia pressure and all that, sasa nitaingia vingine vingine.
Exactly.
Sasa nikaja nikafanya mjengo mjengo Kahawa Sukari, nini nini.
At least sio mbaya.
Hiyo ndio ilikuwa warm up ukiingia Nairobi.
Hata nikabahatika nikanunua my first phone.
Wow. That's good.
So ikawa at least pia na support nyumbani pale, natuma kitu kidogo at the end of the weekend, hivyo hivyo. Sasa hata mama nikajiona angalau sasa kuna mtu anamsupport, tunamsupport na my brother kidogo kidogo hivyo. So nilipofika December tukarudi nyumbani. Unajua sasa sisi tuna mazoea kila December lazima tuwe nyumbani.
Ende nyumbani, yes.
So tukaenda nyumbani 2011 tukarudi tena.
Nairobi.
Sasa Kahawa Sukari pale barua ilikuwa imeisha. Nikapata bro amehamia, ameenda Mwihoko, amekomboa kiko kidogo.
Okay.
So that is how pia mimi nilifind my way to Mwihoko now. So nikaja Mwihoko. Tukaendelea na shughuli za mjengo mjengo. So ile wazo ya kurudi shuleni, unajua sasa nimekaa 2 years down the line. Wenzangu tu naongea nao kule ile high school wako leo wananiambia, sasa next week tutakuwa tunakalia form 4.
Wako shule wanaendelea. Wow.
Najihisi vibaya.
Inakuuma, inakuwasha.
Inaniuma sana. Sasa nilikuwa tu naomba, naambia Mungu, siku moja tu najiona na mimi pia nipate nafasi nyingine ya kurudi.
Ya kurudi shule.
So kwa neema ya Mungu nikapatana na mzee anaitwa Mzee Githinji. So alikuwa anataka mtu wa kumkalishia site.
Okay, ya mjengo.
Mjengo before ahame huko. So nikabahatika nikakaa hapo, nikakaa naye, ni mzee mzuri sana.
Sasa huko ni wapi?
Huko Mwihoko.
Mwihoko, okay.
So before then sasa kulikuwa pia na hizo changamoto hatujazoea maisha ya Mwihoko, nini, hakuna vibarua. But by God's grace tukakutana na huyo mzee. Tukakaa huko na my brothers, tukakuwa tunamwangalilia pale. Baadaye my brother akapata kibarua nyingine mahali, mimi nikabaki pale. Tukakaa na yeye all of that 20 mwisho mwisho 2011, 2012. Sasa 2012 ilipokuwa inaendelea endelea na mimi naendelea tu kufanya vibarua pale. Nikamwambia, by the way, mzee, nawaza hivi nikitafuta mahali niende nikuwe nasoma day school mahali around.
Yes.
Sababu hapa ni kuangalia tu during the night na mchana hakuna shughuli nyingi. Si niwe ninaenda shule nasoma, alafu usiku nafanya shughuli zangu hapa na weekends pia nafanya kile nafaa kufanya.
Nasoma. Nakuja, yes.
Mzee, I don't know vile Mungu alikuwa amemprepare, ni kama unaona jua yule mtu ni kama alikuwa anangojea ukuja na wazo kama hiyo.
Exactly.
Ananiambia ulikuwa umechelewa sana kukuja na hii idea. Perfect.
Wow.
You go ahead, mimi sina shida na kusupport kwa hiyo idea.
Ah, good.
So mimi nikajipanga panga kidogo, ile nilikuwa nimesave save kidogo kwa hii mjengo. Nikasave save, nikajua hapa nitanunua uniform, hapa nitalipa school fees kidogo. Yeah, nikasema sawa.
Sasa hebu nikuulize, umeamua kwenda shule, umeenda kuanzia class gani?
Ninafaa sasa mimi najua sasa nitaenda nianze form 1.
Form 1 tena.
Sababu ile sasa unaona form 1 niliingia second term, sijaingia form 2.
Yes.
Sasa unaona na 2 years down the line.
Yeah, umekuwa nje.
So nimevurugika tu. So nikaamua tu nitarudi nianze form 1.
Form 1. Shule ni gani yenye ulienda?
Sasa nilipiga round kidogo nikapata shule inaitwa Githurai Mixed.
Ehe.
Unaijua?
Yes.
Hapo ndio nilifika nikaongea na principal pale. Principal pia alikuwa ameshangaa na ashangaa, sasa mzazi yuko wapi? Nikamwambia mimi mwenyewe tu ndio mzazi na mimi ndio student.
Hakuna. Ehe.
Utalipa school fees vipi? Nikasema Mungu atasaidia. So akanikubalia. Akaniambia sasa nilikuwa nafaa kuanza 2013 sasa.
Yes.
So mimi nikajipanga panga hapo sasa hiyo period ya December, hata sikuenda nyumbani ya Christmas. November nimejipanga, December nimesave kidogo. Kwa mjengo tu. So nikanunua uniform, kila requirement nilikuwa nimepatiwa na school fees kiasi.
Yes.
2013 nikakuja na nikaanza form 1.
What was the initial school fees ile ulikuwa ulipe term 1?
I think well, kama sijasahau alikuwa analipa 32.
32,000.
100.
3200.
3200 hiyo ilikuwa tu ina cater for ni kama every term hiyo ina cater for mambo ya lunch and nini.
Okay. Okay.
So kuna a lot of things ile government ilikuwa inashughulikia. So 30 32, hiyo ya kwanza nilikuwa nayo na uniform nilikuwa tayari nimeshanunua sababu alinipatia requirement kile kinahitajika.
Ah, na hiyo pesa ulikuwa nayo? Ah. Yes.
Kuna vitabu sijui nini. Kuna zingine sikupata. Sijui kamusi nini. So kile nilipata mimi ndio hii ndio niko nayo, ingine nitafuta pole pole.
Yes.
Wakaniruhusu mimi nikaanza class.
Wow.
Sasa nilipoanza mimi nikajua sasa mimi na hii na hii.
Eh.
Kapiga.
Ehe.
Baadaye my brother pia akawa na join high school kule nyumbani.
Okay.
Changamoto zile tu zilikuwa zimenipata pia zikamwanza anza 20 ana sasa 2014 tuko form 2.
Huyu mdogo sasa mwenye kufuata.
So akaniambia, hey bro, pia mimi naona hali ni kama inaniendea vibaya.
Nachomoka. Eh.
Nikamwambia wewe njoo tukae na wewe The same God ambaye ananisaidia atakusaidia kama tukae.
Atakusaidia. Wa.
So nikaja nikamsaidia pia na yeye uniform kidogo nilikuwa nimejaribu jaribu nikapata pea mbili, nikampatia pea moja.
The same school.
Same school nikamlete. So yeye akapiga interview, akapita interview, tukaanza. The same class. So tulikuwa tuna survive hivyo, Mungu anatusaidia tunapata kabursary. Hivyo during the weekend sisi hatulali, tunaenda mjengo hiyo Saturday. Yeah.
How was the reaction ya hawa watoto mmekuja mmewapata na sasa nyinyi mmetoka, tuseme mmetoka village, because wewe si ulikuwa na huko Laikipia, sasa umekuja hapa na umekutana na watu wa Githurai, watoto wenye wamezaliwa Nairobi. How were they receiving? How did they react?
Mwanzo ilikuwa a bit challenging kwangu, especially nikiwa form 1. Sasa ile unajua sasa kiumri pia umesonga kidogo, wewe umegonga, uko hapo almost 18 ama umefika 18. Alafu hao sasa umejiunga na wewe ni wako watu 14, wengine 13. Sasa kuna hao watu walikuwa wanafanya hizi research sometime kujaribu kuangalia wale wamefikisha 18 and above, by show of hand, kuna wengine labda wako under 15. Kuna hiyo research ilikuwa inafanyika fanyika shuleni. So wakija sasa mi kila mara wanakuja wale wamefikisha 18, najiona mimi peke yangu nimeinua mkono, so inakaa a bit embarrassing. Lakini najikaza tu, najiambia mimi I know kile kimenileta hapa. Hata kama hawa watu wananiona nikiwa mzee, lakini mimi I know kile nimekujia hapa ni nini.
Utatoboa.
Na kama nimepata nafasi, sijali kile mtu atasema. So walikuwa na ni hivyo, lakini sababu kuna ile respect nili earn vile nilikuwa najiconduct. So vile nilikuwa najiconduct nilionyesha kweli I'm their leader. Sometime natokea hapo nakuja hapo mbele, labda nazungumza before mwalimu aanze lessons, naongea nao, nawaambia how life iko pale nje, mtu achukue nafasi, mzazi anamsaidia hivyo hivyo, kama ako lucky kuna mtu anamsupport hivyo hivyo. Na pia baadaye nikapatiwa hiyo nafasi, nikawa mimi ni class representative tulipofika form 2.
That is good.
So by that time sasa wamenirespect. Hakuna mtu ana anything, kama mtu ako na issue ananipata pale. So I had a good life pale.
Ah, good. Sasa ukasoma mpaka form 4.
Nika form 4.
Any challenge hapo katikati ama mambo ilienda smooth?
Kulikuwa na challenges sababu sasa unajua pale uko wewe ndio mzazi na wewe ndio mwanafunzi.
Yes, wewe ndio unasoma.
Sasa ukifika pale, ikifika majioni unafikiria na kuna mahali niko kwa site, nafaa nini niangalie kama kuna kila kitu. Usiku pia katochi pale unajaribu ina wewe ni kama soja.
Imagine.
Lazima utoke toke uangalie angalie ni aje.
Na bado hujakula.
Ikifika 5 umeshaamka. So Saturday kamjengo ndio kana ukibahatika. So ukipata ile unanunua kaunga ile unajua ile kata kusustain mpaka tena weekend. Sasa alafu pia ukifika shuleni pale unajua ile unaongea na watu, ile tu favor ya Mungu inakupata favor na watu, pia Mungu amekupatia ile kibali. So nikawa pia ule mpishi pia ni rafiki yangu sana. So akaelewa hali yetu. So kama ni chakula anakuwekea ile anajua utashiba vizuri in case nyumbani jioni ukose supper.
Uko na kakitu kwa tumbo.
Uko sorted.
Okay.
So ukiamka wewe hata breakfast sometime haikuwa big deal. Sababu unajua sasa si hata ile mazingira. Ile mazingira nyumbani yalitusaidia sana tukakomaa. So kitu kama breakfast hii tulikuwa tunaona ikiwa strange sana.
Walk over.
Hiyo unashangaa hata ukipata watu wanatumia breakfast unashindwa hiyo ndio nini. So you are used to kufanya bila.
You have adjusted to that kind of situation.
So hiyo haikuanga big deal. Ukiamka si ulikula supper. Asubuhi ni kuoga shuleni. Alafu pia uzuri shule kuna hiyo chai ya saa 4. So unajua hata nikikosa asubuhi saa 4 iko.
Ah, saa 4 iko.
Na ukipata lunch jioni ikikosa, well and good.
Good.
So that is how we survive. Na sasa unaona tuko na my brother. So niko na another responsibility. Ya kujaribu kuangalia namna gani. Na alipofika form 3 hapo, kuna kijana tulikuwa nasoma na yeye hapo. Nyumbani kama alikuwa amebahatika mzazi amemnunulia kale ka kamera kadogo kale kanaitwa ni ka Kodak.
KB.
Kale kadogo.
KB.
Kale tu yako kale kana nini kanachomoa.
Yes. Unatumia film.
Sasa hiyo nilikuwa nilikanunua kwake. Ikawa sasa ninapiga picha during ile Friday majioni.
So nikipiga, naenda Saturday nawatolea.
Picha umejifunza wapi? Mambo ya kupiga picha.
Ile tu, I don't know, I think tu ni God given. Nilianza kuwa na hiyo curiosity Ya kujaribu jaribu tu, unaona.
ya kupiga picha.
Hivyo hivyo pole pole. Nikaona, si ni kupiga tu, unaweka frame. Hivyo hivyo. So nikaona, unajua sasa hata before nilikuwa naona tu mtu kama ni wewe mpiga picha nataka kuangalia kitu inaenda namna gani. So hako pia kalikuja kakawa boost.
Okay.
Sasa napiga Saturday naenda nawatolea. Nawalipisha kama 20 bob. Mimi naenda pale natoa na 10.
Nakula 10 bob.
Nakula 10 bob kwa kila.
Maisha inasonga.
Sasa Maybe picha nimepiga labda picha 50.
Yes.
So hivyo Ikakutusaidia.
So tano imeingia.
Yeah, my bro. Yeah, so hivyo hivyo tu. Na tukamaliza.
Form 4.
Tukamaliza form 4, 2016.
What were the results? How were they?
Results hazikuwa nzuri. Sasa haikutokea vile tulikuwa tuna, tukaona, hii nayo haiwezi tusaidia hata kufanya a good course. Sababu mimi nilitaka kufanya, nilikuwa na hiyo passion ya kufanya media. So nikaona, personally hii haiwezi nisaidia. 2016. So tukareason na my brother, tukaona, itabidi tumerudi.
Okay.
Pamoja na ile changamoto tumekutana nayo, tukasema wacha tuvumilie, kama tumemaliza hiyo nne, moja haitatulemea.
Oh, mrudie form 4.
Turudie.
Aha, okay.
Tukarudia. Tukamaliza 2017.
Now you were in the same class ama different class?
Tuko the same class.
Same class.
Same class.
Na ule alikuja nyuma yako. Lakini akaingia form.
Sasa alikuja tukiwa form 2.
Okay. So, akaingia form 2. Okay.
So tukamaliza. Sasa 2017 ilikuwa bad off. Yeah, nikaenda nikafanya diploma in mass communication.
Wow.
Na yeye akaenda akafanya electrical engineering. Alienda pande ya Western huko Sigalagala. Na mimi nikaenda tu hapa NIBS.
Okay.
Thika Road. Yeah, so that is how we began ya College.
life in Nairobi.
You can imagine sasa.
Wow, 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 wow. Viewer, we are going for a short break, but when we come back, we'll continue listening or hearing the story of our brother Paul. It has been amazing. He has made it because God was with him. He has gone through so many ups and downs, but eventually he made it. Please don't touch that button. Stay tuned. Everyone has a story behind his life. Some had it rough, others had it smooth. It all depends on the fate that you find yourself in. Join me, Samson Boit, on My Story Show every Monday, 7:30 to 8:30 p.m. on Riverside TV. Welcome back, viewer, to this amazing story of our brother Paul. Remember, he started life in Baragoi. He went to Laikipia. Right now, he is in Mwihoko. And life has not been easy for him, but with God, everything is possible. Remember, if you need to talk to us, touch our social media platforms, that is Riverside TV KE, Instagram and Facebook. You can email us on riversidetvke@gmail.com, or you can call us on 0114 1316100. I repeat, 0114 131600. I'm your host, Samson Boit, and our guest here is Brother Paul. So, Paul, hebu tuendelee. Umemaliza shule, umeenda mass communication, umeenda NIBS, umefanya course ya media. Sasa umeingia kwa uwanja. What did you begin with? Or where did you begin now?
Okay, maybe before nifike hapo, kuna kitu nimefeel nimemiss, labda yenye ningetaka our viewers waweze kuipata. Pale tukiwa Mwihoko, before nikutane na ule mzee.
Yes, Githinji.
Before tukutane na mzee, there was a time tuko hapo sasa hakuna, unajua sasa hatujui mtu pale.
Yes.
So pale ni kubahatisha, unarauka, unazunguka, tafuta tu, unauliza uliza vibarua ya mjengo, ukikosa unarudi. So kuna wakati fulani nilikutana na mtu alikuwa anataka security personnel. Sasa tulikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Sam. So tukaenda na yeye, jamaa ametupeleka.
Mpaka na kule Kilimambogo. Tumekaa huko, nikawa security, na unajua sasa ukiangalia hata sijafikisha hata, I think hata 18 sikuwa nimefikisha.
18 huko nayo.
So nimeingia sasa, I had to do it. Nimeingia pale kwa quarry, tunalinda mashini pale za kuchimba mawe. Wiki moja nikaona, ha, hii itaniumiza.
Kilimambogo ile iko huko Donyo Sabuk na huko chini.
Yes. Sasa hiyo kazi ikanilemea. Nikaona sasa, ai, hapana. So nikaambia ule jamaa, sasa hapa ni sijui mtu, sasa hapa maisha inaniumiza. Niko hapa, hakuna chakula, hamna anything. So akaniambia, basi wacha tuangalie kama hiyo area karibu na Mwihoko, kama tunaweza ona kuna vacant ya security bado.
So it is a company now imekuajiri.
Ni company. Eh, imeniajiri.
Now you are not yet 18 years.
Yes.
Wa,
Sasa nika complain, nikaambia huku bana ni pabaya, nitafutie kwingine. So akaniambia basi wacha nikamwambia kama ni karibu na Mwihoko, sababu kuna my brother pale, hata nikilemewa naweza kimbia kidogo, nitafutie huko. Kanileta Kahawa Sukari. Nikaenda kwa certain home, hata sikumbuki. Tukaenda huko, nikalinda siku moja. So that night, I think that night ilibadilisha mtizamo wangu na everything, the prayer that I made that night. I think Mungu alijibu in a big way. So nikawa pale usiku, in the middle of the night, around saa 6 usiku. Kamvua kanaanza, niko nje, hakuna mahali pa kujikinga. So niko hapo, nimeanza kujihurumia. Najiuliza a lot of questions. Sasa wenzangu sahii wako almost kufanya exam ya form 4. Mimi ndo huyo hapa. Yule mtu nalinda, yeye ndio anafaa kunilinda.
Yeah, exactly, by the way, Yeah.
Ako ndani ya nyumba, niko nje.
Na wewe ni mtoto?
Mimi ni mtoto, hata Sasa nashangaa.
Yeye ni mzee.
Kwa nini iwe hivi? Sasa unajua tuna converse na Mungu.
Exactly.
Alafu nitakueleza baadaye sasa my relationship na Mungu sasa kidogo pale ni kama, yes, nilikuwa born again, lakini nilikuwa ni kama ni backslide kwa sababu ya hakuna follow up and all that, hakuna mtu wa kuni follow up kidogo, kunifanyia discipleship and all that. So in a way nilikuwa a bit far kidogo from God. So hapa lakini sasa nina converse na Mungu ile, ninaongea naye, namwambia, "Ai, kwa nini sasa inafanyika hivi? Mimi ni mtoto mdogo, nalinda mzee, anafaa kunilinda. Sasa mimi ni soja wa aina gani? Hata mtu akija saa hii hapa mwizi, atanimaliza tu." Niko na kafimbo.
Peke yake.
Nalinda hapa, kuna magari nje nafaa kuangalia. Niko njaa. Sasa nikaambia Mungu, nisaidie tu, ikifika 6, mimi nitatoka na sitarudi. I don't know vile nitasurvive, lakini sitarudi kazi tena. So the next day ilipofika 6, Nikaenda.
Ukaenda tu.
Na sasa nikaenda, na hivyo baadaye ndio tulipatana na yule mzee.
Ukaacha mambo ya kuwa security.
Kuwa security, I respect what they are doing. Sisemi kwamba ni kazi, They are doing a great job.
They do a lot of work.
Lakini mimi personally nikijiangalia na vile na umri wangu na ile ambitions nilikuwa nayo kwa life, Na nikiangalia pia nyumbani, I need to do something at least pia watu nyumbani watoke kwa ile wa hali.
Haungetoshea pale.
So nikajiona mimi I don't belong there. So thank God sasa nilikutana na yule mzee ambaye through yeye Mungu sasa alipatia mwangaza kurudi shuleni.
Exactly.
Yes.
Sasa umeingia kwa job market. Where did you begin? Umemaliza NIBS, umetoka, uko na diploma. Ulienda wapi?
Sasa nilipotoka hapo, nilienda Turkana County for internship. So nikafanya kule for 3 months, nikamaliza, nikaja tena nikagraduate. Baadaye unajua sasa kulikuwa na hiyo, after umemaliza sasa kulikuwa ni kwa sababu ya mambo na COVID, tulienda break kidogo. Nikaja, so nilipata experience huko kwa radio ya local radio kule Lodwar Town. So nikapata exposure mzuri, nika interact na watu kule, nikaona pia mazingira ya kule. So baadaye katika hiyo harakati tu ya kutafuta tafuta job, sisemi kwamba nimekaa sana pia nje sana, lakini mi nilikuja tu nikaendelea na kufanya, nikaanza kufanya fanya tu hii content, YouTube content. Inajiita GumzoNaEtii. Watu wakiangalia, though nimepause kidogo, but that was what I used to do. Naenda pale ni mitaani, kwa Mwihoko, ninafanya hiyo shughuli, na pia ni Mungu alinisaidia tu nikaweza kubuy camera. So nikawa ninafanya hiyo content, kukusanya kusanya what is trending there. Kidogo kidogo nauliza watu maswali. Na ikaanza kushika vizuri. Watu wakaizoea sasa mpaka sasa siku hizi kule mtaani wananiita Gumzo.
Gumzo.
Sasa GumzoNaEtii. So hiyo sasa ndio nikawa ninaifanya. Na above hiyo, kwa sababu hiyo sio kitu ambacho kilikuwa kinanipatia mapato. Mimi nilikuwa tu bado pia ninafanya fanya hata vibarua sababu sijapata kazi. Na kwa bado ninafanya fanya pia ministry pale kanisani kusaidia. Sababu pale kanisani hiyo ndio kazi, so siwe mbali na kanisa sana. So kazi yangu ni kuhakikisha pia I'm doing something for kingdom of God. Alafu naenda pale nafanya hiyo. Sasa niliona nikikaa tu hivyo nitaanza kusumbuka, nitaanza kupata stress.
utakosa,
I thought nitafanya nini? I thought okay, nitatumia skill yangu kwenda pale kufanya fanya. At least ni keep going. Nikuwe bado niko kwa field. Hata kama mtu anilipi. So that is what I've been doing. Hiyo baadaye sasa nikiendelea nayo GumzoNaEtii, nikaona kidogo pia majukumu najua Yanaingia ingia.
yanaanza kuwa mingi.
So nikaona sababu niko na kamera, nitaanza ku train kupiga picha. Nilifanya hiyo pia as a profession, lakini sasa nikiwa college sikuwa sana napendelea pande ya behind The scenes.
The scenes.
Yaani hiyo pande ya behind the scenes sasa kupiga picha ama video, sikuwa napendelea sana. Mimi nilikuwa napenda ya kuzungumza redioni ama kwa TV. So hiyo ndio nilikuwa ninaona I fit there. Lakini sasa mambo kwa ground Inakuwa tofauti kidogo.
iko tofauti.
So nikajipata sasa niko more of hiyo behind the scene more than kwa camera.
Yeah, hapa mbele Presentation.
Yeah, so but nilikuwa nimejiweka tu ile in a way that niko ready. If anything comes along, nina apply hapa na pale, nitaichapa. But what I'm doing at the moment, I'm a photographer. Yeah.
A professional photographer.
Yes, mimi natembea. Mtu akiniita wapi?
Unaenda.
Naenda during the weekends, naenda kupiga football teams. Hiyo ndio ninafanya.
Let me ask you, maybe somebody has got an event, Paul, na anakuambia mimi niko na kaharusi kangu, nataka ukuje unipigie picha, niko na birthday party. Can you share your charges so that maybe somebody can hook you up?
Basically
ama inategemea na vile mtabargain.
Hiyo kazi, wale wanafanya photography watakwambia it's so hard. Yes, niko na ile price tag yangu, ile fulani una feel this is kile inafanya, but sasa kulingana na ground vile iko, photographers watakwambia it all depends na client. So client tu ni anitafute, kama ni Instagram Paul Etii, Facebook Paul Etii. Then sasa pale kuja inbox, ina depend.
Mtaongea, Mtasikizana.
Kuna ule client wa kama ni harusi, kuna ule client wa 100K, kuna client wa 50, depends. Na sasa unajua lazima tufikie kila client na budget yake ikoje, tuna reason, inakuwa hivyo.
Niambie Paul, wokovu, that is the ministry that God put in you. You had told us okay, ulikuwa umeokoka lakini ukarudi nyuma kidogo sababu ya mazingira yale. Ulikujaje ukarudi kukaa katika ministry?
So kile ningependa mtazamaji aweze kufahamu, of essence, God in everything. Yani Mungu alikuja, yani what God did, wakati mwingine hata nashindwa kuelewa kabisa. Sababu all those connections. Nimepatana na mzee pale, huyo mzee Githinji, and then kidogo kidogo I'm praying to God. Unajua pia hatujazoea mambo ya huku Nairobi. Sasa huku uko Mwihoko, haujui utaenda fellowship wapi. So just praying to God, sababu pia uko careful siweze kuingia any place, hujui kuna namna gani. So inategemea sasa yule mwelekezo Mungu atakupatia. Just praying to God to lead you through to where he needs you to be, to fellowship, to serve. So hivyo hivyo katika hiyo harakati ya kutafuta tafuta vibarua, nilipatana na mzee akaniambia, "Hey, kijana, unatafuta kibarua during the day?" Sikuwa nimeenda hiyo siku kutembea tembea. So nikamwambia, "Yeah, I Akaniambia twende basi. Sasa mahali alinipeleka, nikapata, baadaye ndo nagundua kumbe tuko kanisani. Lakini sasa hapo si tumeingia, wanajenga ni kitchen kidogo. So mimi nimepatiwa kasehemu tu ya kuchimba chimba hiyo columns. Nikaita my brothers because that is how we used to do.
Sure.
Mmoja akipata tunaita wengine, tunavamia mara moja.
Wote. The whole clan goes there. That is very good.
So tukafanya pale kazi. So pastor pale anaitwa Pastor Samuel Ndongo. Sasa aka identify these young people wanafanya kazi vizuri. So akaanza hapo tu mentorship kidogo. Baada after tumemaliza kibarua, akatuweka kikao hapo, tukazungumza sasa masuala ya wokovu na ufalme wa Mungu vipi, kila mtu safari yake iko vipi ya wokovu.
Yes.
So hapo at a personal level unajigundua kumbe nilikuwa nimesonga hatua kadhaa mbali na Mungu, and you need to restore that fellowship back, because that is what God desires.
Kando kidogo. Nyuma.
So tukaomba, tukawa sasa tumerudi sasa vizuri katika mpango wa Mungu. So that is how we began.
Wow.
Sasa na hapo ndio Mungu alifungua kila milango yote. So mimi hapo sasa nikaweka bidii, nikajifunza neno pole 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 hivyo mpaka nikashika rhythm.
Yes.
So nikaendelea hivyo pole pole, kumbe nikaona hata kumbe kuna a lot of things zile Mungu alikuwa ameweka ndani yangu.
Exactly. Yes.
So pale kumbe hata naweza kuwa mwalimu wa Sunday school. Nikaanza kufunza watoto pole pole hivyo.
Ah, good.
Nikaanza kupatiwa pia platform pale kuongoza kanisani pale. Hivyo hivyo tu kufundisha, ikafika mahali mpaka sasa niko katika youth ministry.
Wow. Okay.
Nafunza youth.
Youth kanisani.
Na pia evangelism. Kuna a lot of things. I serve as a deacon.
That you do in church. Kanisa lenu inaitwaje?
Inaitwa Brethren Assembly Fellowship.
Iko wapi?
Iko tu hapa Mwihoko.
Mwihoko.
So pale ndio tuko. Na huyu my elder anaitwa Samuel Ndongo. He's been more of a pastor to me. He's like kama ule mzazi. Ametusaidia sana in terms of kutuguide and everything. So ninashukuru Mungu kwa sababu yake. Na Mungu ambariki sana.
Paul, tell me something. At your age right now, I know peer pressure haikukuharibu ukiwa kijana, but kuna wakati mtu unafika unasema, no, now I need to move to the next level. Uko na familia?
Yes. Mimi am a married man. Yeah. Na nashukuru Mungu ya kwamba tu kupitia hiyo tu kukua kwa service, kumtumikia pole pole hivyo tu, na katika hiyo harakati ya kupiga picha nikapatana na mrembo. So ikawa hivyo ni Mungu, huyo ndio Mungu amenielekeza, akawa ndio mke wangu. So tulifanya harusi last year December.
2023 December.
2023 December, date 16.
Okay.
So sasa tunaendelea miezi 2 down the line. And I thank God because it has been great.
Wow.
Na ni ile kumwamini na kumtumikia. So mimi nilitaka kufanya hivyo the right way.
Sure.
Trusting the Lord ya kwamba pamoja na whatever I'm doing, pia nipatie family in the right way, because niko kwa kazi ya Mungu na singetaka anything ambayo itaharibu tena that fellowship na my God.
Exactly.
So hivyo ndio iko. So kwa wale labda walikuwa wanaangalia angalia wanafikiria ni kijana mdogo sana hivyo.
Ni kijana mdogo.
So I'm a married man na niko na mke na bado Mungu hajatufanikisha na mtoto.
Yes.
I know wako njiani.
It's still early. Let me ask you.
Yes.
Hii generation iko wengi ni wale wanaangalia jamaa ako vipi, si loaded, ako na gari ama ako na pesa. Au the first day you approached this girlfriend, by then she was your girlfriend.
Yeah.
Wakati ulikutana na yeye na ukamwambia ningetaka kukuoa, hakukuuliza uko na, kama wewe unatoka pande ya Samburu, uko na ngamia ngapi na ng'ombe ngapi?
Unajua, okay, I think one mistake ambayo vijana wanafanya ni kuishi a fake life.
Yes. Sure.
But ukiwa you are real to yourself, to God, na kwa wale wamekuzingira, na you tell God the desires of your heart, Mungu atakupatia tu mtu ambayo Mnaendana na mtu ambaye atakuelewa jinsi ulivyo. Lakini sasa if at all mimi nilionyesha huyu mrembo vile niko nazo, ingekuwa problem.
Kabisa.
But nilienda tu kwake nikiwa frank na pia I was ready. Kama ataona bado sijatosha mboga,
Uendelee kutafuta.
Mi niko sawa tu. Tatulia mpaka wakati Mungu ata. But by God's grace, pia yeye ali understand ya kwamba ndio sina, but lakini anaona someone focused.
Kuna matumaini. Kuna matumaini.
Anaona kuna matumaini. Though sijafika pale, but ukiwa umejiweka vizuri, umekaa kwa Mungu, ile grace itakuwa tu na wewe, kila kitu inaonekana iko sawa. Though kuna those challenges, hakuna mtu hawezi kuwa na challenges.
Everybody has challenges.
Lakini mimi nilimuonyesha sina job, vile na survive hivyo hivyo. So ikiwa tutaendana hivyo, well and good. Na tujenge pamoja. So yeye alikubali ya kwamba tutajenga pamoja.
Ah, good.
Vile tuli everything vile tulifanya na tukafanya harusi in the right way.
Mulianzana wapi? Mulianzana wapi?
Sijui, I think sijui kama nilidhania pengine labda hii inaweza kuwa interview ya siku nyingine by soon, but maybe briefly, katika tu hiyo harakati ya kupiga picha, there's a brother of mine tuko naye kanisani, anaitwa Henry. So yeye pia ni mpiga picha. By then mimi sikuwa nimefanikiwa na kamera nikikutana na huyu mrembo. So mimi nilikuwa mtu wa kujaribu kufanya marketing strategy and all that. So najaribu kuambia watu, "Hey, karibuni, tunapiga picha hapa." So nawaalika sasa wapigwe picha na this brother of mine tuko naye kanisani. So hivyo hivyo akawa ni pia ni one of the clients, sasa tunamkaribisha.
Oh, the madam.
Eh, madam.
Wow.
So alipokuja akapigwa picha. Lakini sasa sababu pia nilikuwa pamoja na kupiga picha, pia nilikuwa at least nafanya a bit of evangelism through that. Ambia mtu, "Yeah, you're a good client, but pia kanisani ukija to fellowship, Bible study, come. No problem." So nikawa nimemuinvite. Nilikuwa na invite watu, wengine wanakuja, hawakuji, wengine wanashikilia, wanaendelea. Na not necessarily ati namuinvite ni kwa sababu I want a wife. No. So nilikuwa tu na invite mtu akuja kanisani, alishwa neno la Mungu and life continues.
She's from your tribe?
No. Yes, she's a Kikuyu.
A Kikuyu.
Yes.
Let me ask you, Paul. Wazazi pale nyumbani, when they learned that you are marrying from another tribe, you know there are tribes that normally say no, in our tribe we want this, we want our tribe here. How did they react when they learned that you are marrying from Central?
It wasn't that easy because of course ile culture, people wamekwama na culture. Na for them they do believe not unless wewe ulete mtu from our own tribe. So hapo kutakuwa na fracas kidogo. So hata before upate mtu anakuwaga tu amekupatia hapa kidogo kidogo tu anakuambia, na uchunge, Usilete mtu mwingine tavurugana, usifanye kama mtoto fulani alilete mtu wa nje akafanyiwa ABCD, no, all those things.
Usilete ya nje.
So but sasa ya Mungu ni mengi na vile mipango ya Mungu ni tofauti sana na human beings. So mimi how I met my wife, hata sio hivyo mimi nilikuwa nafikiria labda nitakuja kupatana na mke wangu. So nimekueleza jinsi tulivyokutana. So baadaye nikaona tunaendana, tuko sawa everything na tuna agree in most of the things. So na tukafanya uamuzi pia kufanya introduction kwa wazazi wote, both parents. Na nikampeleka nyumbani. Yeah, na I prayed to God kwa sababu najua it wasn't that easy, especially to my dad.
I know.
Haikuwa rahisi. So, Alikuwa tu yani ananiangalia tu from far na niko zile za "What is this?
Hakuzusha.
Umefanya nini?" Na sikutaka hivyo. Lakini nilikuwa tu nimemprepare in advance na maombi pia. Yes, nikamweleza everything, nikamweleza msichana utamuona mwenyewe. So na ile tu kujaribu kumconvince ya kwamba hakuna mambo ya oh this sijui huyu ni wa tribe gani, sijui huyu ni wa tribe gani. Ni personality ya mtu ndio kile kina matter. So na sisi wote ni kama ni familia ya Mungu, hakuna mambo ya mipaka ya ukabila. So I had to convince them that way na akakubali hivyo.
Na wakakuja harusi.
So na wakaona pia msichana, wakaelewana, wakaona msichana mzuri.
Yes, na tukaja, wakaja harusi.
Ah, that is very good. Paul, manake muda wetu unasonga, utatupa kisogo kidogo. One, where would you like to see, or what are your plans for the future? Where would you like to see yourself in the next like 10 years? Now that we're in Gumzo, would you like to advance Gumzo, or what are your plans?
Kile nimejifunza so far so good ni ile, yes, tuna mipango yetu, lakini trusting God in everything na zile dimension mahali anatuelekeza, just praying that his will be done in our lives. Ni vizuri sana tuwe na mipango. Kwa hiyo kile nina trust Mungu for this year, if all goes well na Mungu anifungulie nipate hela, ninataka kurejesha hiyo GumzoNaEtii iwe something vibrant, iwe something ambayo inashughulikia community. Sasa kuna wakati nakutana na watu mtaani, wananiambia, "Hey, GumzoNaEtii umeipeleka wapi? Tuko naipenda sana. Uko wapi?" Like Mwihoko walikuwa wameanza kuzoea hivyo. Sasa ni mtu anaponiambia hivyo inanisumbua kidogo, unaona, I had to do this.
Ina click.
Unaona? Na kwa sababu ni kitu ambayo sasa inabidi umeinvest, labda utafute mtu pale umpatie, umlipe kidogo, labda mtu wa camera and all that. So I'm trusting God. Mungu akifanya opening zake na resume in a big way, nipige. So that is my prayer this year. Na pia in the coming years that Gumzo will be something bigger.
Good.
So that my focus is there. Na pia ku photography iwe tu ikuwe mtu ambaye at least anaenda in big areas kufanya hiyo photography. So that is my prayer. And mahali najiona ya kwamba niwe photographer ambayo anafanya, yani ni jina.
That is very good, Paul. Now, Paul, I would like you to talk to the youth because kuna vijana wako pale nje, mtu alifika standard 4, standard 6 anaona sasa this is the end of my life. I may lose hope in life. Please, can you face this camera and talk to that young man, that young girl who is just devastated? Yani ako tu hapo anafikiria mimi mwisho wangu ushafika na ameingia kwa mambo ya drugs. Because hii ndio ile kitu sana inasumbua vijana Kenya. Mtu anaona maisha yake imekuwa hoe hai na anaingia mambo ya ulevi. Kindly talk to that person.
So basically kile ningependa kukuambia wewe kijana unayetizama na unayetizama my story ni wakati mwingine maisha is not all about, unajua huwa tunafikiria maisha yetu iko mikononi mwa wazazi wetu. Na mimi ningekuwa tempted to blame my father haswa because aliniambia, "Hey, wewe sasa kulingana na tafuta ID, tafuta kibarua." Sasa unaona maybe ningeanza kukasirikia mzazi wangu nimchukie, lakini nilijicollect nikaona it all depends on me na kumtegemea Mungu na ujue what you want in life. That is where sometimes we miss the point. You don't know even what you want. Mtu akikuuliza unataka nini in life, unajiona wapi? Haujui. So wewe usijidharau, unaweza kuwa umetoka kwa humble background but urealize, uombe Mungu akusaidie kujua your potentials, ni nini uko nacho in your life. Kuna something, a good seed in you. So once you realize that, na hiyo realization inapatikana only in Christ. The problem is that maybe tukitaka Mungu atuondolee matatizo na hatuko kwa Mungu, itakuwa problem. So it all starts with God. That is why the word says, seek ye first the kingdom of God and all other things shall be added unto you. So once uko kwa Mungu, then hapo is where now you realize your potential. Na hata kama hujaajiriwa mahali, there's something you can do. There's like a business you can start, it booms and be someone in life. So as long as you are in God, as long as you are in Christ, Mungu atakusaidia kurealize your potential in life, and that is what you will do and it will help you, because I believe kila mtu there is a good seed in him or her. The problem is that sisi wenyewe tumejilimit. Umejilimit, umeona sababu ukikaa hapo umejihurumia. Ukakaa kwa hiyo kitu umejihurumia, utakaa hapo dakika ya mwisho stress itakuangusha chini. But once umejua yes, niko kwa challenges and how natokaje kwa hiyo problem. Unajiweka pale watu wakuone Na another thing nikimaliza, pia our behaviors, vile tunajiconduct really matters. Ita attract hata mtu mwingine akusaidie mahali. Sababu sasa ukiwa wewe umevimba kichwa, unakuwa mtu wa madharau madharau pale, mtu amekuachia hata kibarua kidogo pale, unatusi bosi wako, unasema, "Ah, hii car wash hata mimi niko na degree ama diploma, huyu mtu ananifanyia nini?
Siwezi osha gari.
Siwezi fanya kazi ya kupika." Unaona? So do whatever unafanya pale kwa unyenyekevu, then mtu atasikia mahali pale you have this paper and all that, na umejiconduct vizuri, because watu watakuconnect mahali. Mungu anatumia watu. As far as Mungu anajibu maombi yetu, anatumia watu kutubariki. Na kama anatumia watu kutubariki, then how we conduct ourselves really matter.
It really matters.
So we need to conduct ourselves in the best way possible. Be in God, hapo ndio tutajirealize who we are.
Wonderful.
Yes.
Thank you, Paul. Before we finish, we cannot forget to appreciate a few people. Paul, I would like you to appreciate your parents and your uncle. They really did good for you. Your uncle held your hand mpaka ukaenda shule kwenye ulienda ikashindikana, but he tried his best. Kindly, your father, your mother, they did their best. Kindly appreciate these people. Then after that, I would like you to appreciate Bwana Githinji. He is one man who held you up vizuri sana. Then you appreciate your wife and Pastor Samuel Ndung'u. Let's start with your parents, please.
Yes, so ningependa kuwashukuru my parents. They are amazing people. They've always encouraged us.
Wataje tu kwa majina.
Yes, my mom anaitwa Mary Mpalor na my dad anaitwa Ekwam Losirim. Asanteni sana kwa majukumu mazito mlioshikilia na kuamini na sisi ya kwamba we can do it. Especially mama pale alikuwa anang'ang'ana, hata anatuzindikisha wakati mwingine, tunakwepa ndovu and all that. They really did a great job. And my uncle anaitwa Simon Eti is one great man. Alinisaidia sana na Mungu aweze kukubariki. I also want to appreciate my pastor Samuel Ndung'u and his family. And mom pale anaitwa Sabina Ndung'u. They are really great parents to me, spiritual parents. Wametusupport in everything. God bless you so much. And Brethren Assembly Fellowship, nawapenda sana. They are really great people, great family. Asanteni sana kwa kunisupport. Mzee Githinji na wife anaitwa Mama Wangari. Great people, great friends of mine. Mungu amewasaidia sana kunibariki na Mungu aweze kuwabariki sana sana. And all my friends, I know siwezi wa mention wote kwa majina, wamekuja along in big ways. Na bila kumsahau my lovely wife. Mungu aweze kukubariki sana, my wife. Yes.
Thank you, Paul. Thank you for sharing your story with us. Remember, viewer, everyone has a story, and it depends on how you handle yourself. One, if we commit ourselves to God, things will be good. Of course, we have to meet challenges so that we may grow spiritually. But if you give everything to God, you'll never be the same again. Remember, he was a young boy in Laikipia. He used to meet elephants on the way going to school, but God never let him down. He came to Mwihoko. He did masonry works to pay for his own school fees, but eventually he made it. Now he's a big media personality. So, Bwana Paul, can you share your number? Maybe somebody would like to engage you in a function, so that maybe viewers can have your number.
Yeah. So katika hiyo harakati ya kuappreciate pia ningependa kuappreciate Bwana Samson For giving me this platform.
Karibu sana. Asante. Asante sana.
Yeah, God bless you.
Amen.
So mimi sitasema sijafika pale na siwezi sema I need mtu anichangie pesa nini na nini, but ile msaada ningependa kuomba ya kwamba if you need kupigwa picha kwa function, you need someone labda anahitaji photographer either kwa function awe anakuja on a weekly basis or even permanent. My number is 0716 225 007.
Yes, viewer, you heard it right from him. His number is 0716225007. I repeat, 0716225007. Remember, from a small houseboy in Laikipia to a media personality here in Nairobi, it has taken the hand of God for him to be where he is today. So, viewer, that's where we come to the end of our today's program, My Story Show. Remember, you can talk to us on 0114131600. Touch our social media platforms, that is Riverside TV Kenya, that is Instagram and Facebook. You can email us on riversidetvke@gmail.com. I repeat, riversidetvke@gmail.com. Please call us, talk to us, and we'll also invite them. Bye.